Nikukaribishe Love Life Academy, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topiki inasema majira haya makuu mawili yasikupite linapokuja swala la kutaka ndoa ya haraka. Kuna watu Mungu ameshawaandalia ndoa au wapo kwenye mazingira na wakati wao wa kupata ndoa, lakini bado hawajajua, hawajafahamu na wanapoteza muda. Si kila mahusiano ulionayo ukiwa unaelekea kwenye ndoa ni mahusiano sahihi ya kupeleka ndoa. Kwa hiyo usipojua sauti ya Mungu kwenye mchakato huo, kila wakati utakuwa ni mhanga. Kuna watu leo wamekuja, wamekuacha, wamekuumiza. Si kusema wameondoka kwamba umepoteza watu ambao wameandaliwa na Mungu, hapana. Ulienda kimwili, kwa hiyo wakaja kimwili, ukapoteza muda. Kumbe wale ambao Mungu aliwaandaa, majira yao yalipofika, ukawa na mtu wa kimwili, kwa hiyo wa kiroho akaondoka. Au majira yako bado, kwa sababu bado upo kimwili, kwa hiyo yule ambaye Mungu amemwandaa bado amesubiri. Ndio maana unaweza kushangaa upo kwenye uchumba zaidi ya moja, lakini baadaye baada ya huo uchumba labda wachumba watano, 6, 7, 8, baadaye yule wa 10 ndo anakuja kukuoa. Hayo ni mambo pia ya kawaida. Leo kuna watu wana wachumba, wamepita wachumba 4, lakini wote hakuna dalili ya ndoa. Sasa kuna vitu mwanadamu asipojua vinavyohusiana na mapenzi ya Mungu, kila wakati atakuwa ni mhanga. Kumbuka ndoa ni kitu cha kiroho. Ukikipeleka kimwili utaangamia. Lazima uanze kiroho hata kama utafanya kimwili. Kwamba nikiwa na maana gani? Ndoa inatakiwa iende kiroho, alafu mchakato uende kimwili. Kwamba wewe ukiwa unaendelea kumuuliza Mungu na kuona ishara na kuchukua hatua na kumsogelea Mungu, lakini pia huku unachukua hatua. Sasa hatua za mwanamke na za mwanaume na za mwanamke na za mwanaume ni tofauti. Za mwanaume ni lazima au akishaona au akishajua lazima achukue hatua ya kuzungumza na yule mtu, kuzidi kutengeneza ukaribu na mahusiano. Lakini kwa wewe mwanamke, unapogundua Mungu amesema nao, amekuonesha mtu fulani au amesema nawe ni majira yako, wewe sasa ni lazima utengeneze mazingira ya kuwa sokoni. Utengeneze mazingira ya thamani, mavazi, matamko, namna unavyojiweka, unakaribia Mungu zaidi na kumwomba zaidi. Si maombi ya kulalamika na kulazimisha, pana, ni kumwambia mapenzi yako Mungu yatimie, lakini pia na kuzidi kumkaribia Mungu zaidi. Wengi linapokuja swala la kutaka kuoa au kutaka ndoa, huwa tunakuwa na pressure juu ya kile kitu na mawazo mengi juu ya kile kitu. Sasa tunapotengeneza hiyo pressure na mawazo ya kila kitu juu ya ndoa, ina maana ile ndoa itaanza kutukwepa, kutukimbia na kutuumiza. Lakini tunapotoa pressure juu ya vitu tukaiweka kwa Mungu, vile vitu vinaanza kuwa na pressure na wewe. Kwa hiyo majira haya yazingatie. Jira la kwanza au majira ya kwanza ni pale unapokuwa sokoni. Yanapokuwa ni majira yako, una mvuto kama mwanamke, una mvuto kama mwanaume. Ni majira ambayo wanakupigania watu wa upande wa pili wa jinsia tofauti, yani wanakupigania, unaona wanakuja. Sasa wengi wanapokuwa wanakuja, hatuna muda wa kumuuliza Mungu ni yupi ni yupi. Kwa hiyo tunajikuta tunakubali kimwili kwa sababu mtu fulani anaswaga, kwa sababu mtu fulani amevaa vizuri, mtu fulani ana fedha, mtu fulani. Sasa yale mahusiano ambayo yamepatikana kwa sababu ya hayo, kumbe si mapenzi ya Mungu. Anaweza yakupotezea muda. Unaweza uhongwe pesa, unaweza uziniwe, unaweza upewe, uzalishwe, lakini mwisho wa mwisho utelekezwe. Lakini kumbe kuna mtu ambaye alikuwa yuko kawaida sana, na vitu vya Mungu viko hivyo, huwa vinakuja kawaida sana. Muda mwingine unavidharau, muda mwingine unaona kama hivi havitonifaa, muda mwingine unaviona kama havina thamani, muda mwingine unaweka vigezo vingi juu ya yule mtu, kumbe hatovitimiza, kumbe unamkimbia Mungu au unamtenga Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapojua majira yako, unapojua ndoa kwamba ina wakati, huwezi ukachezea muda wako kwa kuzini, kufanya uasherati kabla ndoa. Ni kaka ni dada, majira yanapofika. Hata kama dada ulikuwa umejisahau na mtu kwenye mapenzi, ni mtu ambaye unaona hana mwelekeo, ni bora mpige chini haraka, alafu jitengeneze ili uingie sokoni. Omba rehema kwa Mungu, alafu rudi sokoni.
Nakupa uhakika utaweza kupata mtu sahihi kirahisi. Na wewe mwanaume vivyo hivyo, ulikuwa ni mtu unachezea wanawake, unazini, unazini, kumbuka ulikuwa unafunga baraka zako. Linapokuja swala ukakaribia kuoa, basi jitenge na huo uchafu, mkaribie Mungu, jitakase ili Mungu akuunganishe na yule mtu sahihi, kwa sababu yule mtu unayemuungana naye kwa sababu ya zinaa, ina maana yule hajaletwa na Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja ndoa za vile huwa haziji kudumu, asilimia ndogo sana zinadumu. Cha pili ni Mungu anapokuonesha mtu sahihi. Yaani majira ya pili ni pale Mungu anapokuonesha mtu sahihi, na anaweza kukuonesha mtu sahihi kwa kukutanisha na mtu, kwa kuonesha kwenye ulimwengu wa roho, au kwa kutengeneza mazingira hata kupitia mtu mwingine. Lakini yote lazima iwe katika Mungu. Ukiona chochote unakivuta ukiwa nje ya Mungu, kile kitu hakijaletwa na Mungu. Adam alipokuja kutengenezewa Hawa mke wake, mke alimkuta Adam akiwa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa wewe usipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, au unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu alafu ukavuta kitu ambacho hakipo kwenye uwepo wa Mungu, ukahisi kile kitu kitabadilika na kitakufuata na utaweza kufanikisha kwenye jambo lako, moja kwa moja utakuja kuumia. Kumbuka wewe si Mungu na wewe hautumiki kubadilisha mwanadamu. Anaweza kumbadilisha mwanadamu ni Mungu. Kwa hiyo unaweza kuchukua kitu, kumbe Mungu yeye ameamua kiwe hivyo kwa sababu hakiko vizuri naye. Sasa unaweza ushangae, unaomba, unafunga, unakesha, unafanya nini, Mungu mbadilishe huyu mtu, lakini unashangaa unazidi kuomba, mtu anazidi kuwa mzinzi, anazidi kusaliti, anazidi kuongeza wanawake au wanaume, anazidi kuwa anafanya mambo ya ajabu. Unajiuliza kwa nini, mbona naomba nafunga, lakini kumbe hukumuuliza Mungu kabla ya kuwa na kile kitu. Kwa hiyo ulikichukua, ulihisi kitabadilika, lakini kumbe hicho kitu hakipo. Mwanadamu usije ukamchukua ukihisi atabadilika. Asipokuwa amebadilika, jua moja kwa moja kadiri tabia ile aliyonayo itazidi kuwa mbaya zaidi kadiri maisha ya mwanadamu yanavyoenda. Labda mpaka mwanadamu aguswe na Mungu tu aweze kuokoka, lakini wewe huwezi ukamlazimisha mwanadamu kubadilika. Jifunze haya. Haya ni mambo mawili yanaonekana ni ya kawaida, lakini ndo yana hatima kubwa kwenye safari ya maisha yako kuelekea ndoa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for